Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki na kukaribisha sana kwenye YouTube channel yangu ya Ijue Biblia na Getrude Isaac, ambapo tunaongea mambo mbalimbali kuhusiana na matukio mbalimbali yaliyokuwepo kwenye vitabu vya Biblia, kuanzia kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ambacho ni Mwanzo, na Mungu akipenda mpaka kitabu cha mwisho cha Biblia ambacho ni kitabu cha Ufunuo. Kwa sasa bado tuko kwenye series au playlist ya kitabu cha kwanza cha Biblia ambacho ni kitabu cha Mwanzo, na leo tutaangalia sura ya kwanza na ya pili ya kitabu cha Mwanzo, ambapo hapo tutakutana na tukio la uumbaji, lakini tutakutana na habari ya binadamu wa kwanza ambao ni Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo kwa kwanza wengi tumesikia watu mbalimbali wakisema kwamba dunia ilitokana huenda na evolution, yani kwamba mbingu na nchi zilijitokeza zenyewe, zilievolve zenyewe. Wengine wamekuwa wakisema kwamba binadamu walitokana kutoka kwa baadhi ya wanyama na kisha wakaja kubadilika kwa binadamu na theories zingine nyingi nyingi. Lakini Biblia katika kitabu cha Mwanzo, ambayo Biblia ndo maandiko matakatifu ya Mungu, inatuonyesha kwamba Mungu ndo aliumba mbingu na nchi. Kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza tunaona kwamba Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini nayo dunia ilikuwa imejaa giza. Yaani Mungu ndo aliumba tuseme mbingu na nchi. Na hiyo mbingu na nchi ilianza kuumbwa kwa staili hii kwamba dunia ilikuwa imejaa giza, ilikuwa imejaa utupu, ilikuwa iko na ukiwa na ilikuwa imejaa maji, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji. Ndivyo Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu inatuambia kwamba dunia ilikuwa imejaa maji, ilikuwa iko tupu, ilikuwa imejaa giza, ilikuwa imejaa ukiwa, lakini Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji. Na Biblia inaendelea kusema Mungu akasema iwe nuru na iwe nuru, na nuru ikatokea. Na Mungu akasema hii nuru itenge giza, yaani nuru ikawe ishara ya kutenga giza. Na Mungu akaona kwamba nuru ni njema. Kwa hiyo nuru ilipotokea, Mungu aliamuru kwamba nuru itenge giza, na nuru ikatokea. Na Mungu akaona kwamba nuru ni njema. Na Mungu akaamuru kwamba nuru iitwe mchana na giza liitwe usiku. Na hiyo ikawa ni siku ya kwanza ya uumbaji wa Mungu. Baada ya hapo Biblia inatuambia ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Kwa hiyo na maana hicho ndio kilichoumbwa katika siku ya kwanza. Lakini Biblia inaendelea kutuambia kwamba Mungu akasema litokee anga, litokee anga katikati ya maji. Na ili anga katikati ya maji litenganishe maji, mengine yawe juu, mengine yawe chini. Na ikawa hivyo, likatokea anga. Na ili anga ambalo lilitenganisha maji yaliyokuwepo juu, Mungu akaliita mbingu. Kwa hiyo hiyo ikawa ni siku ya pili ya uumbaji. Mungu alipoamuru anga litokee litenganishe maji katikati, mengine yawe juu, mengine yawe chini. Hiyo ilikuwa ni siku ya pili ya uumbaji. Lakini siku ya tatu Mungu akaamuru kwamba haya maji yaliyokuwepo chini sasa yajikusanye mahali pamoja na sehemu kavu ionekane. Kwa hiyo haya maji yaliokuwa yamebaki chini yakajikusanya mahali pamoja, Na mahali yalipojikusanya Mungu akapaita bahari, na mahali ambapo pakavu palipobakia Mungu akapaita nchi. Na Mungu akaamuru nchi itoe mimea na mazao ya kila namna kwa aina yake. Na ikawa hivyo, mbingu, bahari ikawa mahali pake na ambapo ndo maji yalipokusanyika, na nchi kavu ikawa mahali pake ambapo ndo pakavu palipokuwa pamebaki. Na hiyo ikawa ni siku ya tatu ya uumbaji. Lakini katika siku ya nne Mungu akatengeneza mianga mikubwa. Mianga mikubwa kama jua, mwezi, nyota na kadhalika. Na Mungu akaamuru kwamba hii mianga iyo itawale wakati wa mchana na usiku. Kwamba jua litawale wakati wa mchana na mwezi utawale wakati wa usiku. Kwa hiyo mianga iliumbwa, hii mianga mikubwa Mungu aliumba ili kutofautisha hizi nyakati, yani kutofautisha wakati wa mchana wa nuru na wakati wa usiku wa giza. Lakini Mungu pia aliumba hii mianga ili kutuonyesha kuhusu majira, kuonyesha kuhusu mabadiliko ya majira na kuhusu siku na kuwa nani ya ishara. Kwa hiyo hiyo ikawa ni siku ya nne ya uumbaji ambayo Mungu alipoumba hiyo mianga. Lakini katika siku ya tano Mungu akaamuru kwamba kule baharini watokee samaki wa kila aina, wakubwa kwa wadogo, na angani watokee ndege wa kila aina wanaopaa juu ya anga, na huko baharini waijaze bahari. Na ikawa hivyo, na Mungu akaona ni vyema na akavibariki vizae vikaongezeke na vijaze bahari na vijaze anga. Hiyo ikawa ni siku ya tano ya uumbaji. Lakini katika siku ya sita Bwana Mungu akaamuru kwamba nchi ifanye wanyama wa kila aina wanaotambaa, wanaotembea, wa kufugwa, wa mwituni. Lakini licha ya hivyo tu, Mungu katika hiyo siku ya sita akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu ili awatawale hawa wote. Kwa hiyo katika siku ya sita Mungu akamuumba mwanadamu. Mungu akaona kwamba hivi vyote ni vyema, akavibariki. Na badala ya hapo katika siku ya saba Mungu akapumzika. Sasa ukimaliza kusoma Mwanzo sura ya kwanza, ukiingia kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, ndo unaona utekelezaji wa huu uumbaji ulikuwaje. Kwa sababu katika hiyo siku ya kwanza kule tunaona kwamba Mungu aliumba nuru, akaja akaumba anga, akaja akaumba mimea ya kila aina. Lakini ukiingia kwenye sura ya pili unaona Bwana Mungu anasema, Biblia inaandika kwamba hivi vyote vilikuwa bado havijatokea, na kwa sababu hiyo vilikuwa kwa sababu Mungu alikuwa bado hajainyeshea dunia mvua. Kwa hiyo anasema, Biblia inasema Mungu akaleta ukungu juu ya uso wa nchi. Ule ukungu ukajaza uso wa nchi unyevunyevu. Alafu anasema Mungu akachukua mavumbi ya udongo akatengeneza mtu, akampulizia pumzi, mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo sura ya pili sasa inaanza kufafanua ile namna ya uumbaji. Lakini pia mtu alivyokuwa nafsi iliyo hai, Biblia inatuambia kwamba katika hiyo hiyo sura ya pili sasa Mungu akafanya, akachipukiza, akaanza kuchipukiza mimea kwa sababu tayari dunia ilikuwa imeshapata ukungu, lakini sio mvua, ukungu umeshaloanisha dunia. Mimea ikaanza kuchipukizwa. Mungu akatengeneza bustani upande wa mashariki wa hiyo Eden. Alafu Biblia inatuambia kwamba Mungu akamweka Adam. Mungu alivyomweka Adam huko pembeni kwa Eden, Biblia inatuambia kwamba kilichofuatia Mungu akaamuru wanyama wa kila namna watoke kwenye udongo, yani kama alivyoamuru sasa kwenye sura ya kwanza. Na baada ya hapo Adam, Mungu akawekwa ili awape wale wanyama kila aina ya majina na ile bustani na ile mimea, na Mungu akampa maelekezo Adam kwamba kwenye bustani, kwenye mimea kuna mti wa uzima huko katikati ya bustani, kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya huko katikati ya bustani, kula kila kitu ambacho kipo kasoro huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini baada ya hapo Adamu akawa amepewa kazi ya kuwapa wanyama majina ya kila aina na nini, lakini Mungu akasemaje? Sio vema huyu mtu awe mwenyewe, nitamfanyia msaidizi ambaye atafanana naye. Kwa hiyo Mungu akamfanyia Adam msaidizi ambaye anaitwa Eva. Kwa hiyo wao wote kwa pamoja ndo wakawa wanahusika kuangalia bustani. Kwa hiyo nakukaribisha tena kuangalia kipindi kinachofuata ili tuangalie sasa kuhusu maisha ya Adam na Eva wakiwa kwenye bustani. Karibu sana, usahau kulike, usahau kushare, usahau kusubscribe, lakini pia kama utapenda counseling sessions, details zangu ziko hapo chini, unaweza ukafanya booking, utafanya arrangement kwa ajili ya sessions. Lakini pia kama bado hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, pia wasiliana na mimi, nitakuelekeza namna ya kufanya hivyo na kuishi maisha ya ushindi katika Kristo. Ni hayo tu kwa leo. Bye, Mungu akubariki. Amen.